Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Saa chache zijazo tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, sasa Tanzania bara. Usiku wa kuamkia tarehe 9 Disemba 1961 saa 6 za usiku katika uwanja wa Taifa hapa Dar es Salaam, bendera ya himaya ya Uingereza ilishushwa rasmi na bendera ya Tanganyika kupandishwa. Kufuatia tukio hilo, mamlaka ya aliyekuwa gavana wa Uingereza Sir Richard Gordon Turnbull yalikoma na Tanganyika kuwa huru na kupata waziri mkuu wa kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tukio hilo lilikwenda sambamba na kupandishwa kwa bendera ya Tanganyika na mwenge wa uhuru katika kilele cha mlima Kilimanjaro na hayati Captain Alexander Gwebe Nyirenda. Mwaka mmoja baadaye, yani tarehe 9 Disemba 1962, Tanganyika ikawa jamhuri. Katika harakati za kutafuta uhuru, Mwalimu Nyerere alikuwa na wenziwe 16, nao ni Abu Sykes, Abubakar Ilanga, Ali Sykes, Cuthbert Oswald Milinga, Doza Aziz, Germanus Pacha, Jafet Kirilo, John Rupia, Joseph Kamalando, Joseph Kaselabantu, Kisunguta Gabara, Lamek Makaranga, Patrick Kunambi, Sadan Abdul Kandoro, Suleiman Kitwara na Tewa Saidi Tewa. Nasikitika kuwa wengi wa waasisi wetu 17 wa uhuru wa Tanganyika wakiongozwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hatuko nao leo. Wametangulia mbele ya haki. Hakika wangetamani sana kuiona siku hii ya leo, wakayashuhudia matunda ya jasho lao na kujitoa kwa umuhanga kupigania uhuru tulionao leo. Kazi yoyote halali kumwendeshea maisha yake. Haikuwa jambo rahisi kufikia hali hii. Wakati tunapata uhuru, Kiswahili haikuwa lugha inayozungumzwa na watu wote ndani ya Tanganyika. Kizazi kilichofuata baada ya uhuru walijifunza Kiswahili shuleni. Hii inafanya nchi kuwa kati ya nchi chache zenye lugha ya taifa yenye asili ya nchi husika. Nchi nyingi zinatumia lugha za kigeni kama lugha za mataifa yao zinazowaunganisha. Inapendeza kuona kuwa tunatimiza miaka 60 ya uhuru tukiwa wamoja, wenye utambulisho mmoja na lugha moja ya Kiswahili inayoendelea kupata umaarufu kimataifa siku hadi siku. Katika miaka 60 tumefanikiwa kushawishi Kiswahili kuwa moja ya lugha rasmi zinazotumika katika Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Umoja wa Afrika na hivi majuzi Shirika la Umoja wa Mataifa Sayansi na Elimu UNESCO limepitisha azimio la kutenga siku ya tarehe 7 Julai ya kila mwaka kwa siku ya lugha ya Kiswahili duniani. Azimio hilo linaifanya lugha ya Kiswahili kuwa ya kwanza ndani ya Afrika kutambuliwa na kutengewa siku yake rasmi. Kilicho dhahiri kwenye sekta ya afya ni ule ukweli kuwa sasa tunao uwezo wa kutoa huduma nyingi za kibingwa na za kibobezi ambazo hatukuwa tunaweza kuzitoa hapo nyuma wakati tunapata uhuru. Na leo Watanzania wanakwenda taasisi ya Jakaya Kikwete, Moi, Mloganzila na hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma kupata huduma za kibingwa ambazo zamani tulilazimika kupeleka wagonjwa nje ya nchi na kutumia fedha nyingi za kigeni. Hivi karibuni hospitali ya Muhimbili imefanikiwa kuanzisha huduma ya kupandikiza bone marrow na itaanza kutoa huduma ya kupandikiza ujauzito siku chache zijazo. Miaka ile huduma hizi tulizisikia kwa nchi za wenzetu, ila sasa tunaona watu wakitoka nchi jirani kuja kufuata huduma hizi za afya hapa nchini kwetu. Afya bora kwa wananchi inaenda sambamba na usalama wa chakula na uzalishaji wa mazao ya chakula kitaifa. Mwaka wa kilimo 1986-87 uzalishaji ulikuwa tani milioni 6 892,000 ukilinganisha na tani milioni 18,25,000 kwa mwaka wa kilimo 2020-2021. Kwa upande wa lishe, kwa mujibu wa utafiti wa kitaifa afya ya mama na mtoto nchini, udumavu wa watoto wetu ulikuwa ni 50% mwaka 91-92 na 34% mwaka 17. Hii ni hatua ambayo bado kazi ya kuhakikisha taasisi ya chakula na lishe inatoa elimu bora ya lishe kwa watoto kwa kipindi chote cha ujauzito hadi miaka 5 ina umuhimu kuendelea kutolewa ili kuhakikisha kiwango hiki cha udumavu kwa watoto kinashuka. Kutokana na maboresho ya huduma za kijamii, umri wa kuishi kwa Mtanzania umeongezeka. Mapinduzi katika sekta ya afya yamechangia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa wastani wa umri. Wakati tunapata uhuru, umri wa wastani wa kuishi wa Mtanzania ilikuwa ni miaka 37 na sasa ni wastani wa miaka 67. Ndugu wananchi, kutokana na historia yetu katika mapambano ya kupigania uhuru na ukombozi kwa nchi za Afrika na harakati nyingine za kuimarisha haki za binadamu na utu wa mtu, Tanzania imeendelea kuaminika. Nguvu ya kushawishi na sauti yetu imeongezeka kikanda na kimataifa. Tumeshiriki na kushirikishwa katika mijadala ya kikanda na kimataifa, ikiwemo Watanzania kuweza kuongoza taasisi mbalimbali za kimataifa. Tumeongeza pia idadi ya mabalozi zetu nje ya nchi. Tulikuwa na balozi 2 tu mwaka 1961 na sasa tuna balozi 44 duniani na konseli kuu 5. Aidha, kwa upande wa balozi za nje zilizopo nchini ni 62 na mashirika ya kimataifa ni 30. Diplomasia yetu imeendelea kupanuka na tunaendelea kung'ara kimataifa. Tuna urafiki na nchi nyingi duniani au zote takriban duniani, na hatuna nchi ambayo tuna uadui au mifarakano nayo. Dira yetu ya maendeleo ya kufikia mwaka 2025 inaelekea kumalizika, ambapo tunatarajia kukua kwa uchumi kwa 8%. Tunapoangalia mbele, tunakwenda kuandaa dira ya miaka 25 ijayo, dira ambayo itatutoa mwaka 2025 hadi 2050, ambayo itaelekeza kukua kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, kwa kutoa kipaumbele kwa sekta zinazogusa wananchi moja kwa moja, sekta kama kilimo, uvuvi, ufugaji, kwa maendeleo ya viwanda. Ndugu wananchi, kabla sijamaliza, ninayo kila sababu ya kuwashukuru na kutambua mchango wa viongozi wetu ambao wao na awamu walizoziongoza wametufikisha kwenye haya makubwa tunayoshuhudia leo. Wale waliotangulia mbele ya haki, tuwaombe Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amin. Daima tutawakumbuka na kuenzi michango yao adhimu kwa taifa hili. Ndugu wananchi, nimalizie kwa kusema tunao kila sababu ya kujivunia maendeleo tuliyoyapata katika miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Ukweli ni kwamba hatujafikia kilele cha matamanio yetu, lakini tulipofika si haba, ni pazuri zaidi kuliko tulipotoka. Tutembee kifua mbele na kujisifu, na wala tusijifuje na kujipa unyonge. Kwa vyovyote vile, mambo tuliyofanikisha kwa miaka 60 ni mengi na makubwa kuliko yale yaliyofanyika nchini au ndani ya nchi hii wakati wa ukoloni. Ndio kusema kwamba tusilinganishe tu kimo tulichofikia tukasahau kutazama na urefu wa kina tulichoanzia. Kwa maneno haya niwatakie tena kila la heri katika kusherehekea miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Mungu aibariki Tanzania, Mungu abariki Afrika. Na washukuru sana kwa kunisikiliza.
Kazi iendelee. Asanteni sana.